Alaikum, kwa jina naitwa Rukia Omar Ramadhani, ni mwakilishi wa wananchi jimbo la Amani. Kama nilivyotangulia kuzungumza kuhusiana na upokeaji huu wa utekelezaji wa sheria namba 9 mwaka 2020 ya udhibiti wa vileo, kwamba sisi wawakilishi tunaipongeza sana serikali yetu ya Zanzibar, hasa ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa Baraza la Mapinduzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na pia tumpongeze waziri anayesimamia wizara hii ya tawala kwa utekelezaji ama kusimamia ile sheria na utekelezaji wake mpaka tumefikia sasa katika bodi yetu hii ya udhibiti wa vileo, kwamba ziliomba kampuni 9 zikakubalika kwa mujibu wa sheria. Kampuni 3 ndizo ambazo zitaingiza vileo hapa nchini. Kwa hiyo tunawapongeza pia katika kusimamia kuhakiki zile baa ambazo zitaonekana ni korofi kwamba zisipatiwe leseni. Hili pia nalo tunampongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na bodi. Tunaombea Mungu kwamba wasimamie hili bila upendeleo wowote, ili jamii yetu nayo ione kwamba serikali yao inawajali. Nitoe wito pia kwa hizi kampuni ambazo hazikubahatika.
Mohammed Ahmada Salum, mwakilishi wananchi jimbo la Malindi. Awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana nami hapa leo na kutaka kusikia mawazo na ushauri wangu au ni nini ambacho ninaweza kuzungumzia kuhusiana na bodi hii ya vileo na hatua iliyochukuliwa karibuni na serikali. Kwa ufupi tu mimi nataka kukuambia ni kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ambazo hizo sheria tumezipitisha sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na tunapozipitisha zile sheria, kwa hiyo ni wajibu sasa wa serikali kuona kwamba zile sheria zilizopitishwa zinatekelezwa ipasavyo. Tulipitisha kama nilivyosema sheria hii ambayo katika sheria hii tuliona sisi ipo haja sasa ya makampuni ambayo yatapewa ruhusa au wenyewe kwa Kiswahili tunasema leseni ya kuweza kufanya hizi kazi za kuingiza na kuuza yale makampuni makubwa yawe matatu. Tumefanya sheria hii kwa ajili moja kubwa sasa ni kuona sasa, sote tunajua Zanzibar ni nchi ya visiwa, ni nchi ambayo ina utamaduni mkubwa sana ambao utamaduni wake unatokana na asilimia 98 kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo katika sheria hii tuliangalia mbali zaidi, tuliangalia kwamba ili jamii yetu na watoto wetu na vizazi vyetu visipotee kutokana na kuathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya, tukatunga sheria madhubuti, lakini vile vile kutokana na wasiingie katika hili dimbwi la kutumia vilevi. Wote tunajua kwamba katika dini ya Kiislamu tunaambiwa kwamba ulevi ni katika mama wa maasi. Kwa hiyo sisi tukachelea kwamba tusije tukafika huko sasa Zanzibar ikawa na jamii ambayo inaweza kufanya mambo ya ukatili, udhalilishaji wa kijinsia na ukatili. Mnasikia sasa hivi Zanzibar hali halisi ya ilivyo matukio kama hayo. Kwa hiyo tulipokuja kuweka makampuni matatu tulikuwa na nia hiyo ya kuona kwamba tunadhibiti na tunahakikisha kwamba huu ulevi ambao umesambaa hadi mitaani, tumeshuhudia sote. Mimi huwa mkweli, napenda kusema ukweli kwamba kuna baa nyingine zimefunguliwa karibu na nyumba za watu, wakati ile sheria inasema iwe takriban mita 1000, lakini si hivyo, tutakuta hizo baa zilizofunguliwa nyingine hala hazifuati taratibu zilizowekwa. Unakuta watoto wadogo wanaingia pale, wanaenda kununua au kunywa na kulewa, na baadaye kunakuwa nazo. Sote tunashuhudia watu wanapoenda katika sehemu za starehe, tunazijua nyingi sana, tunasikia maaniko yanapotokea kutokana na taswira hiyo kwamba watu wengi wametumia vileo. Sasa utakuta hii imetusaidia sana, na imetusaidia kwa sababu gani? Kwa sababu ile sheria ilipokuwa haijatekelezwa, kusema la kweli, nyote mlikuwa mashuhuda. Tulizungumza sana barazani pale wakati ambapo kulikuwa na makampuni zaidi ya 8 ambayo yalikuwa yanaleta na vile vile Kuuza bidhaa hii. Kwa hiyo tukazungumza sana, kwa sababu tukasema sasa kuna haja gani ya sisi wawakilishi kupitisha sheria na baadaye sheria ikawa haifanyi kazi. So tunajua kwamba bodi hii ya vileo iko chini ya afisi ya Rais, tawala za mikoa, idara maalum SMZ na serikali za mitaa vile vile zipo huko. Kwa hiyo sasa wananchi ambao tuko nao muda mrefu walikuwa na malalamiko hayo, na hata mashehe walikuwa wanalalamikia sana kwamba sasa hivi jamii ya Kizanzibari kuna hatari ya kwenda kubadilishwa na kuwa katika jamii ambayo itaathirika sana na utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na ulevi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana serikali kwa sababu wamefuata yale ambayo sisi wawakilishi tulikuwa tukisisitiza siku zote kwamba ile sheria iweze kudhibiti yale makampuni yasiwe mengi, kwa sababu kunakuwa na makampuni mengi, manake kuendelea kufanya wenyewe wanasema fujo na kuivunja sheria na kutoitii sheria. Kwa hiyo serikali wamekubali, tunawashukuru kwa hilo, na sisi tunawaomba sana waendelee kusimamia sheria hii na vile vile na kanuni zake, kwa sababu bado kuna malalamiko kwamba kuna baa hizi zipo karibu na maeneo ya watu na vile vile kwamba zinahatarisha hata jamii yetu na vizazi vyetu, kwa sababu vinaleta ushawishi na kuwafanya watoto wadogo sasa waingie katika jukumu ambalo kusema kweli hata dini zote, si dini ya Kiislamu, hata dini ya Kikristo imekataza watu kulewa, kwa sababu ni katika Ten Commandments zile za Nabii Musa, pia yamo mambo hayo. Kwa hiyo sisi tunaishukuru serikali na tuna imani kubwa sana.
Na hizo bia zao au pombe zao, lakini hayo mabaa wanayokwenda kusambaza yako katika maeneo gani? Kwa hiyo mimi nategemea kuanzia leo kuona bodi ya vileo inakwenda kutia kufuli kwa baadhi ya baa ambazo nyingine hata wananchi wamefika mpaka mahakamani kwenda kuzilalamikia, lakini bado zilikuwa zinaendelea kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa bodi ya vileo kusimamia hilo zoezi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile ambazo zimekiuka sheria zinafungwa kabisa.
Nadhani ni wajibu wa serikali kwamba inapotunga sheria ni wajibu wa serikali kwenda kuisimamia sheria. Kwa kama serikali itakuwa imekwenda kusimamia sheria yake, bila shaka itakuwa na nafuu na faraja kwa wananchi wake. Kwa sababu madhumuni ya sheria zote ni kuisaidia jamii kuweza kunufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama serikali imesimamia utekelezaji wa sheria, ni jambo la kupongeza serikali, jambo la kupongeza na kuwapongeza wahusika kwamba waendelee na utaratibu na usimamizi huo mzuri kama ambavyo sheria inaelekeza. Basi ni wajibu wa serikali, na sisi kama wadau kwa namna moja au nyingine lazima tuipongeze serikali, ni jambo zuri.
Kulikuwa na kampuni zaidi ya 15 ambazo zilikuwa zinaomba hii nafasi na bado zimekuwa kwa chini chini zikiendeleza ushawishi wa kutaka na wao kuendelea na hii biashara. Unatoa angalizo gani kwa bodi ya vileo katika kusimamia sheria?
Mimi nadhani umeniuliza la kwanza, nimepongeza kwa sababu ya kusimamia sheria. Sasa taasisi za serikali ikiwa inavunja sheria, maana yake itakuwa ni wajibu wetu kuilaumu, kuikosoa, kuishauri, kuielekeza na kuwakumbusha kwamba warudi kwenye mstari. Kwa hiyo mimi nadhani katika swala la biashara kwenye serikali, makampuni yanapokuwa mengi, bila shaka kutakuwa kuna tija na faida kubwa itapatikana. Lakini kinachokwaza hapo sio wingi wala sio mapato wala sio tija. Kinachokwaza ni utaratibu wa kisheria. Na sheria imeweka sio tu kwa kutazama mapato. Lakini sheria imewekwa kwa ajili ya kutazama mambo mengi yanayoakisi jamii yetu. Nadhani ni sheria namba 9 ya mwaka 2020. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa sehemu ya kupitisha sheria ile. Nilikuwa katika mstari wa mbele, kwa maana kwamba ile front bench ya serikali katika kupitisha mswada ule, na mswada umekuja kutokana na mazingira mengi yakiwepo malalamiko ya wananchi, athari ambazo zilikuwa zinaonekana, utaratibu mzuri wa biashara yenyewe kwa kuzingatia silka, mila na desturi zetu, lakini pia katika jamii athari ambazo zilikuwa zikitokana na biashara yenyewe. Kuna mambo mawili nayakumbuka vizuri. Mosi ilikuwa ni utitiri wa watu ambao wanafanya hiyo biashara. Sheria tukakubaliana barazani kwamba nadhani sasa tutengeneze utaratibu mzuri wa kusimamia. Ndio hilo ambalo umeniuliza kwanza, niendelee kuipongeza serikali. Na la pili ilikuwa ni masafa.
Kwa zile biashara ambazo zinafanywa vituo au maduka ama tuseme baa, sehemu ambazo zinafanya biashara ya vileo, basi angalau mtaani kuwe kuna masafa. Na hili limetokana na ukweli, kuna baadhi ya mitaa ilikuwa nadhani kila nyumba mbili, nyumba ya tatu unakuta panauzwa pombe. Sasa ile kiutamaduni na serikali ilikuwa haileti taswira nzuri. Kwa hiyo mimi nadhani hao wengine wanapaswa kusubiri kipindi cha hao waliopewa kumalizika. Kama kuna mtu atakosa utaratibu atakwenda kinyume, basi serikali itaweza kureview na wao kupewa fursa. Wengi tunatamani kufanya mengi, lakini sheria zinatukwaza. Kwa hiyo mimi nadhani wajibu wao wa msingi kwanza kuheshimu sheria iliyopo. Kama kuna malalamiko, maombi, basi wafuate utaratibu, na sidhani kama kuna mtu ataweza kukiuka utaratibu wa kisheria kwa sababu tu ya maombi ya mtu binafsi. Wito wangu mkubwa kwamba tuendelee kuheshimu na kuitii sheria iliyopo ili kuleta faida na manufaa yanayokwenda kuakisi kama vile jamii ambavyo inahitaji.
Nini unadhani nini wajibu wa wananchi sasa, hususan serikali za mitaa ambako huko ndiko kwenye hizo baa ambazo zimekuwa zikisambaza?
Sheria iliyopo ni sheria ya nchi. Sheria nambari 9 mwaka 2020 ni sheria ya nchi. Aliyeko mtaani, aliyeko kijijini, aliyeko Kiamboni, wote wanasimamiwa na sheria. Kwa ni wajibu wa kila mmoja wetu kusoma, akaizingatia vizuri, akaitii sheria iliyopo. Sasa kama kuna kiongozi wa mtaani hataki kufuata sheria ya serikali, hawezi kuwa kiongozi.